Assalamu alaikum.
Tafadhali wale wote ambao mnakuja kuwakilisha familia, naomba msiondoke, kuna mkono wa mama.
Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Wastara Juma au Wastara wa Sajuki. Natambua uwepo wa viongozi mbalimbali ambao mmeacha kazi zenu kaja hapa kwa ajili yetu. Asanteni sana kwa uwepo wenu. Lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutumia nguvu zake kwa ajili yetu sisi wasanii. Amekuwa akituwekea miundombinu mbalimbali ili tusirudi nyuma na tusishindwe kufanya kazi zetu za sanaa. Asante sana mama, na Mungu akubariki na uendelee kuidumisha amani ya Tanzania. Pia nimshukuru Steve Nyerere na kamati yake, lakini shukrani yangu kubwa inaenda kwake kwa sababu hii ni kama mara ya tano mimi nahudhuria kila mwaka. Amekuwa akifanya ili tamasha kwa nguvu yake yeye mwenyewe peke yake, lakini lengo lilikuwa ni kuenzi wenzetu ambao wametangulia mbele ya haki, lakini leo ameweza kulifanya kwa ukubwa na kushirikiana na watu mbalimbali. Hii yote kwa sababu ya uvumilivu wake na nia yake ya kulifanya hili jambo, ambapo kuna watu wengine wana uwezo lakini hawakufikiria kufanya kitu kama hiki, lakini yeye amefikiria na ameona lina umuhimu sana kulifanya kwa kila mwaka. Asante sana Steve. Lakini sio nyinyi wasanii ambao bado mnaendeleza sanaa ya uigizaji, msimsahau, mumkumbuke na mjue yeye yupo kama mtoto wa Sajuki. Hili ndio neno ambalo nilitaka kusema Farihini, lakini
Asante, pole sana binti. Asante, na ndio maana leo likaanzishwa tamasha kama hili. Sasa Beni Branco tafadhali. Beni Branco tafadhali, karibu. Karibu sana.
Jamani, kwa jina naitwa Flora Mtegoa, jina maarufu naitwa Mama Kanumba. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, sisi kwa mila yetu ya Kihaya tunasema ayango bumo na ijalole, nikiwa na maana anayekataa umoja aje aone roi muume. Kwa kweli, kwa tendo la leo nimefarijika, nimefurahi sana. Napenda kumshukuru Mungu wangu aliyetuwezesha wote kufika hapa. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Steve Nyerere na kamati yake kwa ubunifu waliofanya na kwa maono waliowaona wakafanikisha jambo hili. Tumefarijika sana, tumefurahi sana. Mungu awabariki akawaongeze maono. Asanteni.
Asante Mama Kanumba, akisindikizwa na vijana ambao ni zao la Kanumba. Wastara Juma tafadhali. Wastara Juma.
Hamisi ameingia kwenye sekta ya siasa na amefanikiwa. Hakuna sanaa ambayo inasema sanaa ni uhuni. Sanaa ni kazi kama kazi zingine. Na leo Jokate ana kazi maalum ambayo kila ukimuona unamwambia mheshimiwa, habari za leo, umewakilisha vizuri sanaa, karibu sana.
Asante. Habarini za jioni. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama Samia oye! Sanaa yetu oye! Nitangulie kwa kutambua itifaki ya viongozi ambao tuko nao jioni ya leo. Nikianza na mama yangu Angela Kairuki, lakini natambua uwepo wa viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam ambao leo wamewakilishwa na mwenezi wetu wa mkoa. Natambua uwepo wa viongozi wetu kutoka wizara husika, kutoka BASATA, mkurugenzi wetu, bodi ya filamu, kipekee kamishna madawa ya kulevya.
Tulivyofika hapa tulikuwa na viongozi wetu wa dini, dini zote ziliwakilishwa hapa, wawakilishi kutoka mkoa wa Dar es Salaam, lakini kipekee zaidi wasanii wenzangu. Mimi naamini ukiwa msanii siku zote unabaki kuwa msanii, au sio? Hata kesho Ommy Dimpoz ukitaka tunakwenda studio. Kwa hiyo wasanii wenzangu mliweza kushiriki jioni ya leo, lakini kipekee natambua kuwa pamoja nasi tuko na familia za wenzetu, kwa sababu hapa kuna makundi mbalimbali. Kuna wasanii wa muziki, wa kuigiza, lakini kuna watu maarufu ambao leo hii tunawakumbuka. Nimeambiwa pia familia zao ziko hapa kama sehemu ya uwakilishi. Kwa hiyo natambua uwepo wao, lakini kipekee kabisa nitambua uwepo wa wana Dar es Salaam walioweza kufika kwenye viwanja hivi vya Leaders Club na Watanzania wote wanaotutazama kupitia vyombo vya habari kwa uwakilishi ulioko hapa. Sasa mimi nitangulie kwa kuleta kwenu salamu, kwa sababu ninasimama hapa kwa niaba ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Naleta kwenu salamu za mwenyekiti wetu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, ambaye pia ni mjumbe wa kamati kuu ya Halmashauri Kuu ya CCM Taifa, kaka yetu, kiongozi wetu Mohamed Ali Kawaida. Lakini pamoja na salamu hizo, kwa sababu pia mimi ni mjumbe wa secretariat ya Halmashauri Kuu ya CCM Taifa, basi naleta salamu za katibu mkuu wa CCM Balozi Dr. Emmanuel John Nchimbi. Baada ya salamu hizo, nitumie fursa hii kuwapongeza sana wenzangu, ndugu yangu Steve ambaye ndiye mratibu mkuu wa shughuli ya leo, wewe ukisimama kama mwenyekiti, lakini dada yangu nilipofika pale ulivyonipokea nikakwambia shikamoo, kwa sababu pamoja na cheo lakini unabaki kuwa dada yangu Mona Lisa ambaye ni katibu wa timu nzima iliyoratibu shughuli yetu ya jioni ya leo. Kwa kweli jambo hili mmelifanya, kwanza ni uthubutu mkubwa, lakini zaidi ni upendo. Na kwetu sisi inakuwa ni ukumbusho kwamba maisha yetu duniani ni mafupi, kwa hiyo tuishi kwa upendo. Nilivyokuwa najaribu kuangalia watu waliotutangulia mbele ya haki, ukianza kuwahesabu huwezi kuwakamilisha kwa vidole hivi, lazima uvirudie rudie mara nyingi. Tafsiri yake fupi ni kwamba wengi ambao tulikuwa nao leo hii hatuko nao, na pengine kesho, kwa sababu sisi sote hakuna anayefahamu. Wanasema kifo ni fumbo, hakuna anayefahamu kesho yake. Kwa hiyo hatuna uhakika kesho nani atatangulia mbele ya haki. Wakati tuliokuwa nao ni huu, kuwakumbuka na kuwaenzi wenzetu waliotangulia mbele ya haki, lakini ni sehemu ya ibada kwetu sisi tuliobaki hai kujitathmini na kujitafakari ni jinsi gani tunaishi na wenzetu. Sasa hapa niseme, sisi kwa wengi wetu bado ni vijana, na kwenye sanaa hizi kuna mambo mengi, wengi wanapishana pishana kwenye kutafuta sijui ndio followers, fans na kadhalika, mashabiki, lakini wengine wanawekwa kwenye ushindani. Mimi niwaombe, ushindani wetu wa kwenye sanaa, wa maisha, usituondolee utu wetu. Tushindane kwenye maisha, tushindane kwenye sanaa, lakini mashindano yetu yasijengwe kwa chuki, msingi wake usiwe chuki. Kwa nini nasema hivi? Nilikuwa najaribu kumwangalia dada yangu Agnes Masogange kwa mfano, yeye alivyotangulia mbele ya haki, mimi binafsi niliangalia simu yangu na kutazama ujumbe wangu wa mwisho ya mawasiliano kati ya mimi na yeye ulikuwa ni nini. Namshukuru Mwenyezi Mungu, ujumbe wangu wa mwisho kwa Agnes Masogange nilimwambia I love you. Ilinipa faraja sana kwamba alitangulia tukiwa na amani.
Tukiwa na upendo na maelewano. Sasa sisi vijana ni waombe sana kwenye tasnia, tupendane, tushirikiane. Ukisikia mwenzako ana jambo, pengine hata kama hajakuita, najua hii pengine inaweza kuwa sio utamaduni, lakini kama mwenzako ana jambo, tukampe support, twende tumshangilie, tusione hiana kumfurahia mwenzetu anayefanya vizuri, kwa sababu huwezi kujua kumbukumbu hiyo njema ndio inaweza kuwa historia njema ambayo unabaki nayo. Sasa ndugu yangu Steve, wewe ni kielelezo cha upendo, cha kuweza kuleta wenzako pamoja. Hili linabaki pia funzo kwetu sisi. Mimi niendelee kukuhakikishia, sisi Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi ni jumuiya ambayo tutaendelea kuwafikia vijana wenzetu kokote waliko, wa hali zozote zile, wanaofanya shughuli zozote zile. Ndio maana kila unapotuita sisi tunasema tutakuja. Tulikuwa Ramadhan pamoja. Leo hii umetengeneza hili jambo zuri la kihistoria ndani ya taifa letu, tuko pamoja. Tutaendelea kuwa pamoja kwa sababu wenye ambao tunatakiwa kuonesha mfano wa umoja na mshikamano ni sisi. Sisi wenyewe tusipoonesha mfano, tunamwachia nani atuoneshe huo mfano? Kwa hiyo mimi niendelee kukuomba. Najua katika kuandaa hii pengine ulikutana na changamoto mbalimbali, na mara nyingi mwanzo huwa ni mgumu, lakini mwanzo wa jambo lolote ndio inatoa picha ya kesho itakuwaje. Mimi naamini umeanza vizuri na umesema unatamani hili jambo liwe kila mwaka. Kwa hiyo mimi naamini kadri siku zinavyokwenda na hili jambo litazidi kukua. Kwa hiyo niendelee kukupongeza wewe kwa ubunifu mzuri, na niwaombe sana vijana tuishi kwa upendo, kwa kushikamana, kwa kutakiana heri, kwa kupeana support, sio kwa maneno lakini pia kwa vitendo. Tukiishi hivyo, mimi naamini Tanzania ambayo Mheshimiwa Rais ambaye pia kwetu ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Daktari Samia Suluhu Hassan anayopenda kuiona, tutaifikia. Na kesho ya nchi hii inajengwa leo na sisi vijana. Kwa hiyo niwaombe na kuwasihi sana. Wenzetu wametangulia mbele ya haki, wametuacha sisi. Tafakari yetu kubwa iwe ni tunaishije na wenzetu. Je, tunatanguliza upendo? Tunatanguliza umoja? Tunatanguliza maelewano na mshikamano? Basi mimi naamini tukizingatia haya, Tanzania yetu inaendelea kuwa salama na mafanikio ya nchi yetu yataendelea kuwa ni makubwa zaidi. Baada ya kusema hayo, ni rejee tena kusema hongera sana Steve na timu yako nzima, lakini salamu hizi za pongezi ni kwa tasnia nzima ya sanaa na wale wadau wote wa tasnia hii. Hongereni sana kwa tukio la leo la kuwaenzi wale wenzetu ambao ndio walitoa msingi wa sanaa yetu ilipo leo. Na ni maimani yangu hata mwakani wale wasanii wenye ushawishi mkubwa, nitoe rai washiriki. Nitoe rai washiriki. Tukio hili sio tukio la Steve. Steve amesimama kama mwakilishi, lakini tukio hili ni la wasanii wote. Kama tulivyoona media zote hapa zimewakilishwa. Ingekuwa ni furaha yangu kubwa zaidi kuona wasanii wa ngazi zote, kuanzia wale wakubwa sana mpaka wale wa size zote wako humu leo kuonesha umoja na mshikamano na upendo ulioko kati ya sisi vijana ambao tuko kwenye hii tasnia. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana kwa kunisikiliza na nawatakia jioni njema na hongera tena sana ndugu yangu Steve. Asanteni sana.
Mheshimiwa, wakati tunasema wale wote wakubwa nao washiriki, wakati tunaandaa hii budget tuliandaa na budget ya wasanii wakubwa na mabodyguard wao. Sasa hilo tumuombe Mwenyezi Mungu tu atupe kesho njema. Tumeona wadau mbalimbali wanazidi kuingia. Mheshimiwa Nasoro kule Zanzibar naye kafika. Na tumemwona mdau wa sanaa ambaye alishawahi kuwa diwani. Sasa mimi na baba yake ndo alikuwa rafiki yangu.
Bwana Ayubu Omar Kimbau, naye na mdau wa sanaa na wadau wengine naona wanazidi kuingia. Ni jambo jema. Nisicheleweshe muda kwa sababu leo tunasema tunafurahia maisha. Nichukue nafasi hii kumkaribisha dada yetu, mama yetu kipenzi na mshauri wa Rais Kairuki. Karibu sana rafiki, dada, mama, lakini kiongozi wetu pendwa. Naye leo ameungana na sisi. Huyu ni mshauri wa rais pande zote. Kuja kwenye sanaa huyu akimwambia Rais Nyerere hafai, basi huwezi kuwa kawawa tena, ufai. Karibu sana mama yangu.
Habarini za jioni. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama Samia oye! Sanaa oye! Ndugu zangu, kamati nzima ya maandalizi mkiongozwa na ndugu yangu Steve Mengele pamoja na mdogo wangu Mona Lisa, pamoja na kamati nzima ya maandalizi, katibu wetu wa Umoja wa Vijana wa CCM mdogo wangu Jokate, kamishna wetu wa madawa ya kulevya, katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam, viongozi wote wa dini mlioko hapa, viongozi mbalimbali wa vyama vya siasa mlioko hapa, wawakilishi kutoka wizara yetu ya Sanaa, Utamaduni na Michezo walioko hapa, na bila kuwasahau nyinyi wenyewe ndugu zetu katika tasnia hii ya sanaa. Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Awali ya yote, kabla sijaendelea, nipende kuchukua nafasi hii kuwafikishia salamu za kipekee, salamu za upendo kutoka kwa Mheshimiwa Rais wetu mpendwa, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Rais oye! Na ameeleza vizuri sana Steve, Mheshimiwa Rais anafuatilia kwa umakini tukio hili, lakini vile vile nami amenielekeza niweze kuja hapa kwa ajili ya kuweza kushiriki nanyi, na nawaletea salamu hizo za upendo. Mnajua ni kwa namna gani Mheshimiwa Rais ameweza kuunga mkono, lakini pia tushukuru wadau wengine wote mbalimbali ambao wameweza kudhamini tukio hili kubwa, tukio hili la kipekee, ili kuhakikisha kwamba kumbukizi na kumbukumbu muhimu za wasanii wenzetu walioshiriki katika tasnia hii katika nyanja mbalimbali, kumbukumbu zao zinaendelea kuishi daima milele dumu. Hongereni sana kwa tukio hili kubwa, hongereni sana kwa tukio hili la kipekee muhimu sana. Mmefanya vizuri na mmeendelea kufanya faraja kwao huko walipotangulia mbele za haki, lakini vile vile kwa familia zao, lakini naamini kwa sisi pia nyinyi wasanii ambao mnaendelea kuishi, linaendelea pia kuwa faraja kwenu. Wenzetu waliotangulia, kila mmoja angeweza kuelezwa mchango alioutoa wakati alipokuwa hai. Kwa hakika walifanya kazi kubwa na aliweza kuacha alama kubwa sana ambayo haitafutika. Tuendelee kuwakumbuka kwa mema mengi mazuri waliofanya katika tasnia hii, lakini pia mchango wao walioutoa katika ajira, katika maendeleo ya jamii, katika uchumi, katika taifa na mengine mengi. Tunaendelea kuwashukuru. Tunaamini kwa sisi ambao tunasherekea kumbukumbu hii ambayo ni faraja ya tasnia, tutaendeleza yote mema mazuri ambayo wenzetu waliyafanya, lakini tutaendelea na sisi kuwa mfano kuhakikisha kwamba katika kazi zetu kwenye sanaa tunazozifanya zinazingatia sheria, zinazingatia kanuni, taratibu pamoja na miongozo mbalimbali ambayo inaendelea kutolewa na serikali. Niendelee kuwaomba tuendelee kuwa taswira nzuri ya tasnia yetu ya sanaa. Tuendelee kuwa taswira nzuri ya uzalendo, upendo, ushirikiano kwa taifa letu.
Lakini tukatoe mchango ulio mzuri utakaoacha alama nzuri na kukumbukwa kwa maendeleo ya taifa letu. Lakini mwisho niwaombe tuendelee kuwa na ushirikiano baina yetu, tuendelee kuwa na upendo baina yetu, kuendelea kusaidiana kila pale ambapo itaendelea kubidi. Mwisho kabisa, nipende kuendelea kuhakikishia kama serikali mmekuwa mkiona mchango wa Mheshimiwa Rais na maelekezo mbalimbali ambayo amekuwa akiyatoa kwa ajili ya kusaidia tasnia yetu hii kuweza kwenda mbele. Niendelee kuhakikishia kwa niaba ya Mheshimiwa Rais na serikali kwa ujumla, serikali itaendelea kuweka mazingira wezeshi. Serikali itaendelea kufanyia kazi changamoto mbalimbali ambazo mnazo kwa ajili ya kuzitatua na kuhakikisha kwamba tasnia hii inakuwa na maendeleo makubwa. Mnafahamu Mheshimiwa Rais, tangu mwaka 2022 ilianzishwa fursa ya mikopo kwa ajili ya sanaa. Zaidi ya shilingi bilioni 3.7 ziliweza kutolewa mpaka sasa. Niendelee kuhakikishia kwamba mikopo hiyo kwa ajili ya maendeleo ya sekta itaendelea kutolewa, na kwa upande wa mwaka huu wa fedha wa 2024/2025 zimetengwa pia tena fedha zaidi ya shilingi bilioni 3 ambazo tunaamini zitaendelea kuwa ni mkopo endelevu kwa ajili ya kuweza kuwasaidia katika maendeleo ya sekta. Mwisho kabisa, nisingependa kuzungumza kwa urefu. Najua changamoto bado zipo. Kama ambavyo Stimu ameeleza, imekabidhiwa pia kwenu kuendelea kufanya uratibu kwa kushirikiana na wizara yetu ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Mtatafuta nafasi, tutaketi kwa mujibu wa tasnia zenu zilivyo. Kwa mujibu wa upande wa filamu tunajua mmefanya vizuri. Kwa upande wa mziki mmekuwa mkifanya vizuri. Mnazo sanaa za maonyesho pamoja na sanaa za ufundi bado huoni zikifanya vizuri sana. Niwahakikishie nitaketi nanyi, tutakuja kukaa tuzungumze, tuweze kuona nini bado hakijafanyika vizuri, ili kwa pamoja kama serikali tuweze kuchukua hatua na kuweza kutatua changamoto mbalimbali. Mlieleza Zanzibar hitaji la arena, studio mbalimbali ambazo tunaendelea kuzifanyia kazi na naamini mtaweza kuona mabadiliko. Niwashukuru sana wawakilishi kutoka wizara yetu ya sanaa kwa yale mlioeleza, kuona ni namna gani hata ikibidi kuwa tena wiki maalum ya sanaa ni jambo ambalo nadhani tutaenda kuliangalia kuona nini kifanyike ili kuhakikisha kwamba tunaipaisha na kuikuza sanaa yetu ya Tanzania. Lakini mwisho, kwa upande wa makumbusho pia ya sanaa ni jambo ambalo ni zuri, na mimi pia kama mshauri wa rais nipende kusema tunalibeba. Tutaenda kujadiliana na wizara yenyewe husika kuona ni kwa namna gani hili linaweza kutekelezeka. Mwisho kabisa niwashukuru kwa mara nyingine tena, niwatakie heri, tuendelee kuwakumbuka wenzetu, na naamini tukio hili leo halitakuwa mwanzo, tukio hili litakuwa ni endelevu. Tukae Steve, tujadiliane kuona ni kwa namna gani tukio hili litaendelea kuwa endelevu na litakuwa ni tukio ambalo litaishi. Nawashukuruni sana na asanteni sana na kila laheri.
Makofi ya kutosha sana kwa Mheshimiwa Waziri, asante kwa neno zuri.
Asante. Huyo ni mshauri wa Rais Angela Kairuki kupitia hotuba yake ambayo ameweza kuzungumza ni kubwa lakini kwa uchache. Steve, naomba tuendelee.
Mheshimiwa Kairuki, asante sana. Umetupa njia, umetudodosa na umetupa mwelekeo. Nani kama mama? Nani kama mama? Mashirikisho yako mengi. Mimi nasema tunaelekea 2025, kila mwanamke ajifunge kibwebwe kuhakikisha Dr. Samia tena. Sasa sijui tena nini, utajua mwenyewe. Kila mwanamke, make mama ndio mwenye kila kauli. Mama anaweza kuambia tu bwana, mama yetu bwana. Kwa hiyo mama tena 25. Baada ya kusema hayo, wengi mnashangaa, lakini huyu ni mtu mahiri, anatujua. Ukimpiga fiksi anakujua, huyo hapa fiksi. Na ni mtu mmoja kwetu sisi tunamuita kaka, ni kimbilio. Baada ya mzazi wako, mtu mwingine anayelilia maisha yako yawe bora ni Limo. Baada Ya baba na mama wao wanalia, mbona unayumba? Limo naye anakusahihisha. Ndugu yangu, sasa kutupa lile neno. Tunaye Chege naye, wapi Chege? Naye Kayumba, na wasanii wengi wa Bongo Flava. Kiukweli nimefurahi sana. Karibu sana.
Asante sana Mheshimiwa Angellah Kairuki, meza kuu yote, viongozi wa serikali, wa kisiasa, lakini pia viongozi wa wadau, viongozi wa dini, wasanii wote ambao mko hapa, naomba tu niseme itifaki imezingatiwa. Assalamu alaikum. Ni neno moja au mawili kwa sababu ya muda. La kwanza, kwa dhati kabisa napenda kumpongeza, nikikuita Steve wake itakuwa nimekosea, Steve Nyerere, Steven Mengele almaarufu Steve Nyerere pamoja na timu yake. Amewataja hapa Mona Lisa, Salum Choma kwa kuandaa tukio hili. Nilivyopata mwaliko, aliyenitumia mwaliko nilimpongeza, na nilivyokuwa naingia pale nilikuwa nafanya interview na waandishi wa habari, nikalisema hili ni jambo kubwa kubwa sana. Kuja tu na lile wazo ni jambo kubwa sana. Hilo la kwanza. Kwa nawapongeza sana Steve pamoja na timu yako yote. Lakini la pili na la mwisho, wasanii wenzangu, wasanii wangu, kitu kitakacho kufanya ukumbukwe kesho na kesho kutwa ni kazi yako. Leo hii tunaongea hapa, tunakumbuka kina marehemu Kanumba, Mzee Amri Majuto na wengineo kwa kazi zao. Natamani sana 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 hili tulifahamu, tulizingatie na tulipe kipaumbele. Hakuna kingine chochote utakachoacha legacy ukiondoka hapa duniani zaidi ya kazi ambayo umefanya. Steve kesho na kesho kutwa pengine hatunaye, tutamkumbuka kwa matukio kama haya. Alikuwa mbunifu, alikuwa mwandaji wa matukio makubwa. Ni kazi ambayo unaiacha ndiyo itakayo kuacha, utakayotuachia siku upo duniani. Kwa hiyo naomba sana wasanii wenzangu tulizingatie hilo na tujikite zaidi katika kufanya kazi. Basi kwa hayo machache nitoe nafasi kusudi wengine nao waongee. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Assalamu alaikum.
Ndugu zangu wadau mbalimbali, salamu za mkoa kwa mwenezi zije sasa kabla sijaanza kuita manguli, alafu ajiandae kakangu Majei na ndugu yangu Shafi kwa niaba ya Klaus. Au baada ya hapo sasa wanakuja manguli. Naendelea kusisitiza, huyu bwana ni mtu mwema sana. Alafu bado huyu inabidi dokta tena muangalie. Dokta Samia inabidi akuangalie. Unaweza kutroti? Kweli afya bado ipo. Dr. Shengoma karibu sana. Japo dakika moja uwasalimie wasanii wako. Karibu.
Mheshimiwa Angellah Kairuki, wageni wengine wote mliopo hapa, naomba nizingatie itifaki hivyo ilivyo. Kwa muda huu nazungumza kwa niaba ya viongozi wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo ambao walitamani sana kuwa na sisi hapa, lakini walikuwa na jukumu jingine huko Arusha. Kamati ya Elimu, Utamaduni na Michezo inakagua ujenzi wa uwanja kuelekea maandalizi ya AFCON. Na mnafahamu inapokuwa shughuli ya bunge inakuwa ni kipaumbele cha serikali. Nafahamu watakaoweza watafika na mtawapokea kwa wakati huo watakapokuwa wamefika.
Sasa mimi kama mkurugenzi mwenye dhamana ya kusimamia maendeleo ya sanaa, nachukua fursa hii kuwashukuruni sana wote mlioweza kufika. Ili jukumu lilitakiwa kufanywa na mimi, lakini kamati hii ya maandalizi, Steve Nyerere na wenzako, niwashukuru sana kwa niaba ya wizara kwamba mmefanya jukumu ambalo tulitakiwa kulifanya sisi. Lakini mnafahamu sera yetu ya utamaduni inaelekeza kwamba masuala kama haya tutayafanya kwa ushirikiano. Steve Nyerere, ulikuwa ukitekeleza sera kwa kujua ama kwa kutojua. Sasa na mimi nipokee wazo lako kwamba kuwe na mwendelezo wa siku hii, na nafahamu watakaofuata watalisema hili vizuri zaidi, pengine hata isiwe siku moja, ikawa kama wiki hivi, ambapo tunaweza kuwa tunakutana, tunabadilishana mawazo, kupeana faraja na kuona namna gani tunaweza kusonga mbele. Basi kwa kusema hayo, ni waahidi kwamba sisi tutaendelea kutoa ushirikiano na kuhakikisha jambo hili linakuwa kubwa zaidi. Niwepo mimi, nisiwepo mimi, awepo Steve, asiwe Steve, jambo hili liendelee na kazi iendelee.
Nakushukuru sana. Lakini mwite kakaangu wa BASATA naye aje atoe neno. Karibu. Japo maana faraja ya tasnia ni tunataka kuenjoy maisha yao. Leo hapa tutaenjoy na maisha yao. Nimemwona Omari Nyembo mdogo wangu Dimples kaingia. Hongera sana, ndio mwanamuziki wa kwanza ambaye unaitikia wito kwa wenzako, sio checkbook. Hongera.
Asante sana ndugu yetu Steve Nyerere. Ni machache tu kutoka Baraza la Sanaa la Taifa. Mheshimiwa Angela Kairuki, mshauri wa Rais katika masuala yote ya sanaa, Kamishna Jenerali wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana Dawa za Kulevya ndugu yangu Limo, mwenyekiti wa vijana wetu CCM, lakini pia tuko na mwenyekiti wa bodi ya COSOTA ndugu yangu Tesha, sijui uko wapi. Lakini pia Mheshimiwa Kairuki, tuko na mjumbe wa bodi Baraza la Sanaa la Taifa. Huyu mimi naomba mniruhusu tu asimame muone. Jessica Mshana yuko hapo, ni kijana kabisa kwenye bodi ya baraza. Yeye ni mwanamuziki, lakini pia analeta mawazo ya vijana ndani ya Baraza la Sanaa la Taifa tunapoendelea kuifanyia mageuzi mengi. Lakini pia nitambue uwepo wa viongozi wa dini walioko hapa, ndugu yangu Kilonzo wa bodi ya filamu, itifaki imezingatiwa. Salamu fupi kama Baraza la Sanaa la Taifa, tunajivunia kwa taasisi ya Mama Ongea na Mwanao, ndugu yetu Steve Nyerere pamoja na katibu wako Mona, amekuja na wazo hili kubwa. Watu wengine wanaweza kufikiri kwamba wazo hili labda ni jepesi. Sisi tuliosoma sanaa tunaelewa umuhimu wa sanaa katika jamii ni nini. Wenzetu wachumi wanaweza wakasema sasa hivi tumetengeneza bilioni 10, tunataka mwakani tutengeze bilioni 20. Wanazungumza habari ya fedha. Lakini tasnia ya sanaa thamani yake huwezi kuzungumza ni shilingi ngapi. Waigizaji wanapoigiza, unaangalia filamu zao, wanafikisha ujumbe, mwili unasisimka. Sanaa ya muziki, wasanii wanapoimba, mwili unasisimka. Wachongaji, waigiza, feelings zote, sanaa inapeleka ujumbe kwenye jamii. Lakini kubwa lililotokea la leo, kuwakumbuka wenzetu ambao wametangulia mbele za haki. Maana yake nini? Kisanaa tunatoa ujumbe mkubwa kwamba tasnia ya sanaa inatuleta kwa wamoja, inajenga mshikamano, inajenga amani. Na hili ndilo kubwa.
Ndio maana nchi yetu inaendelea kuwa ya amani chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambao kipekee sisi wasanii tutembee kifua mbele, tujivunie. Na sisi tunasema kama Baraza la Sanaa la Taifa, wakati ndio huu, wale ambao wanataka kuendeleza sanaa yao, askofu alituambia hapa, watakiwa wazidishe, na wale wenye vipaji wanataka kuja kuendeleza vipaji vyao, Baraza la Sanaa tuko pamoja. Lakini kikubwa zaidi kwamba wale wanaotaka kuwekeza kwenye tasnia ya burudani na sherehe na sanaa kwa ujumla, wakati ndio huu wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Sasa la mwisho ambalo tuondoke nalo, ndugu yetu Steve Nyerere pamoja na taasisi yako, ni hili hapa. Umetamka kwamba kila mwaka hili jambo litakuwepo, lakini sasa tufikirie kwamba kwa nini tusiwe pia na makumbusho ya tasnia ya faraja ya tasnia. Kwa hiyo sisi kama Baraza la Sanaa Taifa tuko tayari katika kupasu hilo wazo. Sasa badala ya kukutana kama hivi, lakini tuna makumbusho yetu iko pale, watu waingie, waangalie wasanii hawa walileta legacy ipi. Na sisi kama Baraza la Sanaa Taifa tuko pamoja kufanya kazi na nyinyi ili jambo hili liweze kwenda mbele. Nashukuru sana na Mungu awabariki.
Jambo ni jema.
Asante.
Tunaye kaka yetu wa bodi ya filamu Lonzo, japo dakika moja, alafu baada hapo sasa
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.